صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجا إليكم سادة، فنفوز فوزا عظيما. فراقك أعظم الأشياء عندي، وفقدك فاطم أدهى ثقولي. سأبكي حسرة وأنوح شجوا على خلي مضى أنسى سبيلي. ألا يا عين جودي واستعديني، فحزني دائم أبكي خليلي. صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرن لياليا. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يبعث الله جميعا يحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم لكاذبون. وقال أيضا عز وجل: يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثاني على حب فاطمة المظلومة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة لتعجيل صاحب العصر والزمان بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ni binti Sana, na ni binti mwema sana, ni binti mkubwa sana. Ulimwengu haukumfahamu binti huyu, anayemfahamu ni yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake na Ali na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ma'rifatiha daratil quruni al-ula. Ulimwengu unazunguka katika kumfahamu fatmazahraa. Ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umri wake anaondoka katika ulimwengu huu ni miaka 18 tu, lakini alichokiacha katika ulimwengu huu na tutakachokutana nayo siku ya Kiyama hakina mfano, hakilingani na umri wake. Ni mdogo, lakini aliyoyabeba hayajawahi kubebwa na kiumbe mwingine yoyote isipokuwa maasumina salawatullahi wasalamu alayhi majma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana hata anaposema subbat alayya masaibu law annaha subbat ala al-ayyami sirna layaliya, msiba, misukosuko aliyoipata, tabu aliyoipata kwa umri wake wa miaka 18, tabu ile lau ingewekwa katika majabali ikabebeshwa usiku au mchana, tabu ile ikabebeshwa ardhi, ikabebeshwa mbingu, msiba ule, matatizo yale aliyoyabeba yeye, viumbe vingine vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu vingebebeshwa matatizo yale, vingeyeyuka vyote kwa uzito ule, visingesimama. Usiku ungebaki pale pale, na kama ni mchana ungebaki pale pale, yani usingesogea tena, usingekuwa na mzunguko huu, tunaingia usiku unabadilika, tunaingia mchana. Maisha yangesimama pale pale, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukibebeshwa mzigo mzito, ima uanguke au ubaki pale pale. Hauwezi ukanyanyua unyayo wako na huku mzigo umekuelemea katika mabega yako. Ndivyo anavyoelezea fatmazahraa alayha salam matatizo aliyokumbana nayo. Subbat alayya masaibun law annaha subbat ala al-ayyami sirna layali. Lakini ni mkubwa kuliko mbingu yeye, ni mkubwa kuliko ardhi, ni mkubwa kuliko vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fatmazahraa. Ndio maana kwa ukubwa wake huu akawa ni kheri ambazo hazikatiki, hazijakatika. Tunaposoma inna a'tainaka al-kauthar, akaitwa ni kauthar, ni kheri, ni baraka, ni rahma, ni uzuri usiokatika, unapitia kwa kizazi chake al-maasumina salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mpaka leo bado tunayo sahib al-asr wa zaman, ni kheri za Fatima Zahra. Mwenyezi Mungu anapomwelezea ana kheri nyingi hazikatiki, mubaraka. Waja'alani mubaraka aina ma kuntu, amenifanya mimi kuwa ni mwenye baraka popote pale nitakapokuwa. Haithu ma kuntu, popote pale, mahala popote, akiwa Fatima, akiwa katika tembea yako, akiwa katika moyo wako, akiwa katika kazi zako ni mubaraka. Akiwa hata katika kaburi ambalo hatujui alikozikwa ni mubaraka. Ndio maana likawa jina lake Fatima, ukiliita tu Fatima ni dawa, ni ponyo, ni kinga, ni hirizi, halipasuliwi na dawa ya aina yoyote ile. Fatima Zahra, likiwa jina hili linakukinga na Jahannam, linakukinga na ghadhab na hasira ya Mwenyezi Mungu, kipi kitakachokupata zaidi ikiwa umekingwa na moto, umekingwa na hasira ya Mwenyezi Mungu? Hasira ya nani itakayekupata? Moto wa nani utakayekupata? Ubaya wa nani utakayekupata? Ili mradi kwenye moyo wako unaita ya Fatima, ighithini ya Fatima Zahra, salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni mkubwa, ndio Kauthar, kheri zake zina hazikatiki, tuko nazo, na chochote alichokuwa nacho na chochote alichotupa Fatima Zahra. Hata hii tasbihi ambayo tunaifanya baada ya sala, kama alivyosema yeye mwenyewe, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tasbihan wa huwa khairun mimma tala'at alayhi shams. Allahu akbar. Kanifundisha Bwana Mtume, baba yangu amenifundisha tasbihi hii, na ikawa tasbihi hii ni bora kuliko vyote vinavyotokewa na jua, vyote. Ukubwa wa tasbihi hii ambayo wengi Waislamu wafuasi wa Ahlulbayt alayhim salam wakati mwingine wanaifanya kimzaha mzaha, hawaihesabu inavyotakiwa. Na maulamaa wetu wanatuambia kama ukiwa na shaka katika kuhesabu kwako ile tasbihi ya Allahu Akbar 34, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, ukipata shaka kuwa nimehesabu sahihi au nimekosea, unatakiwa uanze upya. Ni kinga ile, ni mbolea ya sala zetu, ni mbolea ya dua zetu, ni mbolea ya shughuli zetu zote. Lakini tunaifanyaje? Unamkuta mtu mara moja tu baada ya sala, dakika 5 hata dakika 2 ameshamaliza tasbihatu Zahra. Na imaelezea Bwana Mtume kuhusiana na fadhila ya tasbihi hii, sijawahi kuiacha katika maisha yangu, sio ndani ya sala, hata nje ya sala, na imekuwa ni bora kuliko watumishi 1000. Salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Miaka 18 ameishi uchungu sana katika maisha yake, hajawahi kuwa na furaha Fatima Zahra. Amechezewa sana, ametukanwa sana, ameumizwa sana Fatima Zahra. Ameumizwa ili tupate ponyo sisi, ameteswa yeye ili wafuasi wake wanusurike na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad
Watu wamezungumza uongo kwa fatmazahraa, na hawa Mwenyezi Mungu anasema kama walisema uongo kwa Fatima, hata kwa Mwenyezi Mungu vile vile watasema uongo. Kisha uzoea uongo na viapo vya uongo, hata mbele ya Mwenyezi Mungu hautokuwa na haya, utasema uongo. Haunaga mipaka ule, utaendelea, inakuwa ni ada yako. Ndio maneno niliyoyasoma hapa, yauma yab'athu Allahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufueni nyote, mtakuwa mbele yake, wote mtakuwa mbele yake ya Allah. Yahalifuna lah, watakuwa wanaapa vile vile uongo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yahalifuna lakum, kama wanavyoapa mbele yenu nyinyi hapa duniani kwa uongo. Binadamu atajawa na madhambi na maovu kiasi ambacho hatomjali tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atazungumza uongo mpaka anapitiliza, mpaka anamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu anamdanganya akiwa duniani, bali hata yuko mbele ya Mwenyezi Mungu bado anasema uongo. Kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay, wanajihesabu, wanajidhania wako na jambo zuri sana, wanajikosha kwa viapo hivyo vya uongo. Ala innahum lakadhibun, hao ni waongo. Mwenyezi Mungu anawakadhibisha, hao ni waongo. Maneno haya aliyasoma, aliyasema fatmazahraa alayha salam mbele ya watu waliotamka shahada, mbele ya watu ambao katika nyuso zao kuna alama ya sajda. Ukifika muda wa sala ni wako mstari wa mbele katika sala, wanamtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini kwa fatmazahraa walizungumza uongo. Miongoni mwa uongo ni ile kusema kilichoachwa na Bwana Mtume hakirithiwi. Nabii fatmazahraa akawaambia hapana, someni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kachukuliwa fadaki yake, familia yake ikavamiwa, maneno chungu mzima. Maneno haya anayanukuu fatmazahraa mbele ya watu wakubwa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akaongeza na maneno haya mengine, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalmatal kufur wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Bibi fatmazahraa anawaambia, mnaapa kwa Mwenyezi Mungu, yahalifuna billah, mnaapa kwa Mwenyezi Mungu kwa hayo mnayasema. Walaqad qalu kalmatal kufur, mnasema maneno ya kikafiri, mnasema uongo. Maneno haya yanapingana na Mwenyezi Mungu, yanapingana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakafaru baada islamihim, wamekufuru hawa baada ya Uislamu wao. Kisha wahamu bima lam yanalu, wanashughulika na mambo ambayo hayawahusu, sio yao, shamba si lao, wanashughulika nao. Aliyeacha Bwana Mtume kwa Ali bin Abi Talib si yao. Wahamu bima lam yanalu, si yao. Hapo kikikalia kile si chako, Hata uwape si chako, ni cha Ali, ni cha Hasan wal Husain, sayyid shababi ahli aljanna,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ni cha Fatima Zahra, Fadak ni ya kwake. Viapo ni vya kujikosha tu, ni vya kujitakasa tu duniani. Ndio maneno anayazungumza Bibi Fatima Zahra, shujaa mwema, mtukufu, mkubwa. Binti huyu mwenye elimu kubwa namna hii, ambayo ndio siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajawahi kuwa na furaha kama nilivyosema. Ameishi maisha ya unyonge sana ya Fatima Zahra. Misiba hii na matatizo haya kwa nini ya kuandame katika maisha yako yote? Uliwakosea nini watu? Ilikuwaje upigwe vibao, upigwe mateke, ujauzito wako utolewe, nyumba yako ichomwe moto, mlango uchomwe moto, na mtu aambiwe katika nyumba na katika nyumba kuna Fatima, aseme wa in, hata kama yupo sijali. Alikuwa na nini Fatima Zahra, ambayo maneno ya Bwana Mtume yamejaa kuhusiana na Fatima, kuwa hasira na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inapitia kwa Fatima na radhi za Mwenyezi Mungu zinapitia kwa Fatima, ambaye ni kiunganishi baina ya utume na uimamu, na aya zikateremka nyingi. Kwa nini afanywe namna hii? Binti wa miaka 18, mdogo sana, mwenye watoto wanne, Al-Hasan wal-Husayn wa Zainab wa Umm Kulthum wa Muhsin alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini kwa nini ateseke namna hii? Kwa nini asiwe na amani na ulimwengu huu? Baba yake ni Bwana Mtume, mume wake ni Ali, watukufu hawa, hakuna mfano. Na yeye akawa ni maasuma, hana dhambi, hana kosa, hajamdhulumu yoyote. Lakini bwana chuki ilienea kwake namna hii. Hawakumpa nafasi hata kidogo. Zaidi ya hapo pia wakamtoa katika nyumba yake, akajengewa kijumba kinaitwa Baitul Ahzan, nyumba ya huzuni. Anatoka nyumbani kwake anaenda kulia katika kijumba kibovu maisha yake yote. Maumivu haya aliyokuwa nayo Bibi Fatima Zahra sio maradhi ya siku mbili tatu, ndugu zangu, ambao wanasema labda aliumwa siku mbili tatu akafariki. La hasha. Kidonda hiki kilichodunda katika tumbo lake mpaka Muhsin akaporomoka, jicho lile aliyopigwa kofi, mateke aliyopigwa, namna alivyokanyagwa, kubanwa, kabanwa na mlango. Maumivu haya sio ya siku tatu, sio ya wiki moja. Wanahistoria wanasema maumivu haya yalichukua karibia siku 40 akiumia, akiwa katika maumivu haya Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala
Zako ni nyingi kuendelea. Wewe ambayo ni sayyidatu nisa'il alamin, wewe ambaye tumeambiwa tusome dua, tunaanza Allahumma inni as'aluka bihaqi Fatima, unaanza na Fatima, kisha unakuja wa abiha, baba yake, unakuja mumewe, unakuja watoto wake Hasan wal Hussein. Huyu ambaye anakuja malaika tu Jibrilu anaomba idhini ya kuingia katika kisa hadithul kisa, na alipokuwa anamuuliza Mwenyezi Mungu ni wakina nani wale waliofunikwa katika shuka lile, aanze kujibiwa kuambiwa ni Fatima. Kuna Fatima mle ambaye kama sio yeye Mungu asingeumba baba wala mama, Mwenyezi Mungu asingeumba baba wala mume. Ni mkubwa. Aliwakoseeni nini? Huyu ambaye kama alivyosema Bwana Mtume siku ya Kiyama atawachagua na kuwadonoa donoa wenye kumpenda aingie nao katika pepo yake, na asipokudonoa unaenda Jahannam. Kwa maelezo ya Bwana Mtume, hadithi ziko kwa Waislamu wote, hatuna ubishi kwa fatmazahraa sayyidatu nisa'i alamin, hakuna ubishi. Ndio binti pekee wa Bwana Mtume, ndio kitulizo pekee cha Bwana Mtume. Mtume amefiwa na watoto wake wote, mpweke. Washirikina wa Maka wanamuita ni abtal, amekatikiwa na kizazi huyu. Utume wake, kazi yake anahangaika nayo, akifa na kazi yake imekufa, hana mtoto. Anachekwa Bwana Mtume akipita barabarani, anaitwa abtal, amekatikiwa na kizazi, hana mtoto. Watoto wake akizaa wadogo wanakufa, kina Ibrahimu, wakina Qasim, hana. Anakuja kumpata fatmazahraa katika mazingira mazito magumu, na ulimwengu wote ukasisimuka kwa kumpata binti huyu na heshima aliyokuwa akimpa mwenyewe Bwana Mtume. Akifika tu Bwana Mtume anasimama, anamwachia kiti chake, kisha anamwambia salamu alayki ya binta. Mtume ndio anaanza kumsalimia binti yake kila akimuona. Alafu sehemu aliyokaa yeye Bwana Mtume anamwachia binti yake fatmazahraa. Mtume amuite binti yake ni Ummu Abiha. Allahu Akbar. Haya maneno ya Bwana Mtume mnaelewa ndugu zangu, wafuasi wa Bwana Mtume, wapenzi wa Bwana Mtume. Ampe jina kubwa Ummu Abiha, ni mama wa baba yake, ndio mlezi. Bwana Mtume anamtegemea binti yake, na nyote mnaona katika historia namna Bwana Mtume alipokuwa akimtegemea binti yake fatmazahraa, kama ambavyo mama yake Khadija alayha salam alipokuwa akimtegemea akiwa bado kitoto kidogo kabisa, ni kiburudisho, na akamwita qurratu aini wa thamarata fuadi. Allah, akiwa na njaa, akiwa na kiu, akiwa na humumu, matatizo, anaenda kwa fatmazahraa, matatizo yote yanamuishia Bwana Mtume, huzuni yote yanamuishia Bwana Mtume. Akiwa amechoka Bwana Mtume anatafuta nyumba ya binti yake fatmazahraa. Ikiwa Bwana Mtume ulikuwa unamfanyia hivi, ulikuwa na muamala mzuri hivi na binti yako fatmazahraa, na ukatuambia hii ndiyo amana, tushikamane naye, tuitunze amana hii.
Umma wako walimfanyaje Fatima Zahra baada tu ya kifo chako ewe Bwana Mtume? Siku hiyo hiyo tu amekufa tu Bwana Mtume, na baada ya kuzikwa Bwana Mtume kwa siku tatu, misiba na matatizo ikaanza kumwelemea Fatima Zahra, inamwijia kama vile matone ya mvua, huwezi kuyakwepa. Kila ukienda huku ni tatizo, ukienda hivi ni tatizo, ukigeuka hivi kama matone ya mvua. Ndio anazungumza subata alayya masaibu, huyakwepi, ni mazito mno. Mbingu ingewekewa matatizo yale ingeyeyuka, ardhi ingeyeyuka. Binti huyu anayebeba, kwa nini wamfanyie namna hiyo? Ni chuki. Imani haikukaa katika nyoyo. Dunia ilitawala, maslahi yalitawala. Waliona dunia ndio kila kitu, akhera watu waliisahau. Akhera hii ambayo tunaiendea saa yote, saa yoyote, waliisahau. Na ndio hali ngumu kwa umma wa Bwana Mtume tunapoisahau akhera yetu. Fatima, baada tu ya kuzikwa baba yako Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiwa umekaa nyumbani kwako na mumewe Ali bin Abi Talib alayhi salam na watoto wako Al-Hasan wal Husaini na Zainab na Umm Kulthum, na ujauzito wako ni mzito umekuelemea katika tumbo lako, na mume wako Ali bin Abi Talib anatekeleza wasia wa Bwana Mtume, anaendelea kuikusanya Qur'ani, kuiweka vizuri. Imam Ali ni mashughuli katika Qur'ani kuikusanya. Nyumba imeingiwa na msiba wa kufariki kwa Bwana Mtume, wamekaa ndani ya nyumba. Maamuzi mengine yameshafanyika kule Saqifa. Saqifa imeshafanya maamuzi na wanayafahamu. Nyumba hii ni kama vile imetengwa, imehamwa. Nyumba ambayo fi buyutin adina Allah an turfa, imehamwa. Familia imekaa namna hii. Inasikika sauti ya mwanaume, sauti kubwa yenye kutisha ambayo haina uchamungu, ya Qunfudh. Ni mfanyakazi huyu, lakini ni jeuri mno, ni katili mno. Anagonga katika nyumba iliyojaa utulivu, anaabudiwa Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo bado ina huzuni ya kufariki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haina raha. Fatima Zahra anamlilia baba yake, Hasan wal Husaini wanamlilia babu yao. Imam Ali machozi anamtoka, lakini anashughulika kwa kutekeleza wasia wa Bwana Mtume. Mlango unagongwa, nani? Fungua. Fatima Zahra anakutana na huyu jamaa. Nini? Ni kuwa mnatakiwa mtoke wote mkatoe bai'a. Watu wote wameshakubaliana, mmebaki ninyi tu kwa kikundi ka nyumba haka peke yake. Fatima Zahra akamwambia, mume wangu ni mashughuli, ana shughuli, hawezi kwenda huko. Jawabu hili likarudishwa kule, lakini mwisho wa yote ni lazima tuivamie, tuwachukue kwa nguvu katika nyumba hii mpaka waingie katika msingi huu.
Tuwanyongeshe wasipate chochote. Na ndio nguvu zinazotumikaga siku zote kwa watu wabaya. Anaposhindwa hoja anatumia kukuumiza katika upande mwingine wa kimaisha, kiuchumi na vitu kama hivyo. Ulimwengu ndio umejaa haya mambo, ni siasa ya siku nyingi hii. Ala kulli hal, yakapita yaliyopita, mwisho wa yote ikavamiwa nyumba ya fatmatuzahraa alayha salam, ikatiliwa moto, ikachomwa, na yeye akachomwa misumari katika tumbo lake. Na alipokuwa ameanguka pia watu hawakujali, wakaweza kumkanyaga kanyaga fatmatuzahraa kwa mateke, hawakumjali hata kidogo. fatmatuzahraa akaendelea na maumivu haya kwa muda mrefu, kama nilivyosema, sio chini ya siku 40 mpaka kilipofikia kifo chake. Wengine wanasema kifo chake kilitokea baada ya kifo cha Bwana Mtume kwa siku 45. Wengine wakasema kifo chake kilitokea baada ya kifo cha Bwana Mtume kwa siku 75, na wengine wakasema ni siku 95. Msiba huu wa leo ni wa riwaya hii ya mwisho ya 95, na tulishasoma siku ya kwanza ya 45 tulisoma, na ya 75 pia tulisoma majlisi zake, kwa sababu hatumwachi fatmatuzahraa hata mara moja. Kwa hiyo hii ni riwaya yake ya mwisho. Kama aliishi siku 45 baada ya kifo cha Bwana Mtume au siku 40, au aliishi siku 75 baada ya kifo cha baba yake, au aliishi siku 95, zote hizi tumepata baraka ya kumtaja fatmatuzahraa salawatullahi wasalamu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku anafariki fatmatuzahraa ilikuwa ni baina ya magharibaini. Imamu Ali alikuwa msikitini, na siku hiyo aliwaandaa vizuri watoto wake Hasan wal Hussein, kisha akawaambia nendeni msikitini. Yeye mwenyewe aliwaandaa kwa mikono yake, akiwa pamoja na unyonge na maumivu aliyokuwa nayo, alikuwa akiwaandaa watoto wake. Na ndio malezi ambayo tunatakiwa tuwe nayo, na wamama wawe hivyo kama fatmatuzahraa. Kisha akawaambia watoto wake waende msikitini kaungane na mumewe Ali bin Abi Talib. Walipokwenda akamwambia mama Asma au mama mwingine aliyokuwa nayo pale nyumbani kwake, akamwambia naomba nitayarishie maji masafi, maji mazuri niweze kukoga. Asma akamwambia, bwana, sio ada yako kuoga mida hii Fatima. Akamwambia, na jambo langu mimi, naona muda wangu wa kwenda kwa baba yangu umeshakaribia, naomba nitayarishie maji. Akatayarishiwa maji fatmatuzahraa, akaoga mwenyewe, safisha vizuri. Allahu akbar. Ana vidonda, ana maumivu makali, lakini la. Baada ya kuoga akamwita Asma, akamwambia nitayarishie nguo zangu, tolee nguo zangu kadhaa. Akatolewa nguo zake nzuri kabisa, ambazo labda unaweza kusema ni nguo kama unafananisha za bibi harusi. Sasa anavaa nguo nzuri kabisa ambazo labda hazivaliwi isipokuwa katika matukio maalum. Akatolewa nguo zile akazivaa fatmatuzahraa. Kisha akamwambia, chukua kitanda changu au tusaidiane nikiweke kitanda changu katikati ya chumba.
Matukio ambayo mwanamke huyu anayaona, anasema bana ni ya ajabu sana. Ameandaa watoto wake vizuri, mwenyewe ameoga, amevaa nguo, na kitanda kibadilishwe kiwekwe katika mwelekeo maalum. Kisha baada ya kitanda kuwekwa, akakitandika mwenyewe vizuri, kitanda kikakaa kikanyoka vizuri, akakitandika. Kisha akachukua shuka lake zuri, akamwambia Asma, naomba utoke, mimi napumzika, usinisumbue. Kina anamwambia Fatima, bwana sio muda wako wa kupumzika huu. Allahu akbar. Wengine wanasema aliswali sala yake, ambaye hakuirefusha sala yake ya magharibi na isha. Wakati msikitini kule Imam Ali anaendelea na mambo mengine, yeye aliswali tu mapema bila kurefusha mambo mengi. Akamwambia sio muda wako wa kulala huu. Maneno yake ni yale yale, tunataka nikutane, muda wa kukutana na baba yangu umeshakaribia. Akajifunika shuka lake, akaelekea kibla, akamwambia Asma, akamwambia rudishia mlango, usikae muda mrefu sana uniite. Utakaponiita nikiitika basi ujue bado niko, lakini ukisikia kimya nisipoitika ujue ndio firaku baini wa baina, ujue ndio tumeshaagana hivyo. Kisha akamwambia unifikishie salamu kwa watoto wangu Al-Hasan wal Husaini wa Zainab, na unifikishie salamu kwa mume wangu Ali. Ya Fatima. Akajilaza katika kitanda, maumivu ni makali katika tumbo lake na maumivu aliyopigwa pigwa, akajilaza. Asma anasema sikuchukua muda mrefu, nikaita ya Sayyidati ya Fatima, na huku yuko mlangoni pale, ya Fatima, ya Rabbi, mtoto wa miaka 18 kidogo umeletwa ili tusaidie, lakini bwana unaumizwa. Asma anasema nikaita mara ya kwanza nikaona kimya, nikasogea karibu na mlango nikaita mara ya pili nikaona kimya, nilipoita mara ya tatu nikaona kimya, nikakumbuka aliposema ukiona kimya ujue nimeshaondoka katika ulimwengu huu. Anasema kabla sijafungua mlango, Hasan na Hussein, Hasan wala Hussein, watoto hawa wameshatoka msikitini kwa sababu walimwacha mama yao anaumwa, hali yake sio nzuri, hawakai sana, wanampenda sana mama yao. Ya Hasan, ya Hussein, wakaja haraka nyumbani. Wao waliondoka wakamwacha Imamu Ali msikitini kwa sababu Imamu ana maswali, anajibu ya masahaba, ana darsa na mambo chungu mzima, ni kiongozi mkubwa, ni imamu, ni khalifa. Watoto wadogo wanakuja nyumbani. Walipokuja wanamkuta Asma amesimama mlangoni. Asma alipogeuka hivi anaona watoto wale, na kawaida breki yao ya kwanza huwa inaishiaga kwa mama yao. Sasa Asma amesimama mlangoni, ni kama vile hataki watoto hawa waingie, kwa sababu anahisi watoto hawa wataenda kuvunjika sana mioyo yao, wataenda kuumia sana watakapomuona mama yao namna alivyo. Asma, Hasan wal Hussein wanamwambia, bwana, umesimama mlangoni, tunataka tuende kwa mama yetu.
Mbona kama unatuzuia? Yani kama vile lugha inazungumza hivyo, hata kama haijazungumzwa hivyo. Akawaambia, enyi wapenzi wa Bwana Mtume, nimewaandalieni chakula, nendeni mkale kwanza. Wakamwambia, ewe Asma, lini umetuona tumekula pasina ya kuwa na mama yetu? Lini? Hatujawahi kula nje na mama yetu. Kila chakula sisi huwa tunakula na mama yetu. Leo natuandaliaje chakula nje ya mama yetu? Asma akamwambia, mama yenu ni mashughula, yuko na shughuli huko. Akamwambia, ndio tunataka tuone mama anafanya nini. Asma kama vile anakosa hoja, anawaambia mama amelala. Hasan wal Husaini kama vile damu zimewasisimuka. Mama alale muda huu kwa nini? Sio muda wake wa kulala. Kaingia, kabidi waingie. Walipoingia wakamkuta mama yao fatmazahraa alayhi salam, kitanda kimewekwa katikati ya chumba, amejifunika vizuri, amelala, amenyoka. Wakaanza kuita, ewe mama, ewe mama. Wanaita mama yuko kimya. Akamwambia mama, nisemeshe kabla moyo wangu hujanitoka. Mama nisemeshe, kwa nini huyu anabusu kwenye miguu, huyu yuko kwenye kichwa? Ili mradi watoto wanahangaika kumwamsha mama yao, lakini mama tayari ameshakutana na Bwana Mtume na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Asma akaingia akamwambia, mwacheni, nendeni mkampe taarifa baba. Ndio wanatoka sasa kwenda kumweleza Ali bin Abi Talib alayhi salam. Imamu Ali alipoona watoto walipokuja msikitini, sio zile sura za Hasan wal Hussein, ni sura zimenyogoka, ni sura ambazo zimekufa. Wanakuja kila wanapotembea wanaanguka, hawana nguvu ya kutembea. Imamu Ali akahisi na machozi yanayotoka kwa Hasan na Hussein, akahisi kuna jambo nyumbani kwangu. Ya Ali, kabidi Imamu Ali asimame kuwapokea watoto wake katika unyonge. Ndugu zangu, alipopewa tu taarifa hiyo, Imamu Ali na ushujaa wake wote alidondoka chini. Allahu Akbar, alidondoka. Unajua, na mkewe, mke ambaye hana maudhi hata siku moja, hana kero hata mara moja, ni maasuma. Ndoa yao ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sayyidatun nisa'il alamin, si wa kawaida. Utampata wapi kama fatmazahraa? Allahu Akbar. Imam Ali akadondoka, akamnyanyua, akajikongoja mpaka akafika nyumbani, mkuta fatmazahraa alayhi salam, akamfunua, akamwangalia, ameshaondoka katika ulimwengu. Akatoa maneno chungu mzima ya kumwelezea fatmazahraa, ina haja ya kuwazungumza hapa, ndio haya niliyasoma mwanzo. Firaquka a'zamu al-ashyai indi wa faqduka Fatimu adha thuquli sa'abki hasaratan wa anuhu shajwa ala khillin madwa asna madwa ansa sabili ala ya ainu judi, mpaka mwisho wa mashairi haya niliyasoma mwanzo ya Imam Ali alayhi salam akimlilia mke wake fatmazahraa. Alipompunguzia yale mashuka, akakuta kwenye kichwa chake kuna karatasi ambaye fatmazahraa amekiandika mwenyewe kwa mikono yake. Kwanza akimwelezea utukufu wa mume wake Ali na maisha mazuri walioishi naye, kisha akaandika wasia. Miongoni mwa wasia ni kumtaja Mwenyezi Mungu sana na kumtaja Bwana Mtume sana. Kisha akaandika wasia pale, akamwambia, naomba unishughulikie wewe, unioshe, univishe sanda mwenyewe, na uniswalie na unizike usiku wa manane. Na akamwambia yote haya uyafanye katika usiku wa manane, wakati ulimwengu watu wote wametulia katika manyumba yao.
Unifanyie. Huu ni wasia wa Fatima Zahra, na ndivyo alivyotekeleza Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, nimetaja kwa uchache kwa sababu mengi katika msiba huu yalisoma siku ya 75. Leo tulisema tu tutabaruku hivi hivi kidogo, tunukuu haya ili tuishi mioyo yetu na Fatima Zahra alayha salam. Si rahisi kuyarudia yale ambayo yalisomwa katika siku hizo zilizopita, majalisi mbili zilizopita, lakini kwa uchache ujue ndio Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Maisha yetu ni Fatima, tumpende Bibi Fatima. Alizikwa usiku katika siri kubwa, mpaka leo hii kaburi lake bado ni siri, ili ujue ndio wasirrun mustawdia fiha, ni siri iliyowekwa. Wa ala maarifatiha darat alqurun, kumtambua tu ulimwengu unazunguka. Ndio maana ikawa ni siri maisha yake na kifo chake, na mpaka leo hii hatujui kaburi lake. Watu wanajaliwa kwenda kufanya ziara Madina, maimamu wetu wanasema usiache kwenda kuzuru katika maeneo matatu ambayo inasemekana iko katika maeneo hayo, hapo Bakia na karibu na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na sehemu nyingine maeneo hayo, lakini kaburi lake halijulikani. Ukienda fanya ziara katika maeneo matatu mpaka atakapokuja sahib al-asr wa zaman, ndiye aje atuonyeshe wapi hasa kaburi la Fatima Zahra. Wafuasi wa Bwana Mtume, mpendeni Fatima Zahra, muishi maisha ya Bibi Fatima Zahra. Ndimi zetu zisiache kumtaja Bibi Fatima Zahra. Msiwe waongo kuhusiana na Bibi Fatima Zahra. Watu walimdanganya, waliapa uongo. Tusiape uongo kuhusu Fatima Zahra. Mpende, fanya tawasulu zako kupitia Bibi Fatima Zahra. Maisha haya ni mazito sana, ni magumu mno. Mtu aliyobeba maisha yetu ni Fatima Zahra. Aliyobeba uzito wa maisha yetu ni Fatima, sio duniani mpaka akhera ndio Fatima. Ndio maana hatuziachi majalisi zake, zinaitwa ni siku tatu, na maulamaa wakaongeza ni ayami Fatimia, zimekuwa ni ayami ni nyingi. Masiku ya Bibi Fatima Zahra ni masiku mengi kuliko maasumu mwingine yoyote yule. Kuanzia 45 kuna ayami Fatimia, 75 kuna ayami Fatimia, 95 kuna ayami Fatimia. Ni masiku haya ni marefu mno, kuanzia kifo cha Bwana Mtume mpaka leo ni maayami Fatimia, ayami Fatimia. Msiba wake ni mrefu kwa sababu maisha yake ni marefu, hata kama umri wake ni mdogo. Mpendeni sana Fatima, msimsahau Fatima Zahra. Fanyeni tawasul kupitia Fatima Zahra. Ulimwengu huu na nchi yetu hii inamhitaji Fatima Zahra, ambayo tunayaona yanaendelea katika ulimwengu wetu huu na katika nchi yetu ya Tanzania, yanamhitaji sana Fatima Zahra. Kwa hiyo ndugu zangu, tawasul siku ya Jumanne msiziache, dua Kumaili msiache, dua Nuduba siku ya Ijumaa msiache, majalis wanayetajwa hawa msiache. Vifo ndio hivi tunatembea navyo. Maisha ya milele ni ya Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amma yujibu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba bihaqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawdi'a fiha adada ma ahata bihi ilmu. Tunakuomba ya Allah, hawa wapenzi wa Bwana Mtume waliokaa hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba wakubalie dua zao, wakubalie matendo yao, utusamehe madhambi mengi ambayo tunakukosea Rabbul Alamin.
Utustiri kwa mabaya tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu usitubebeshe mzigo mzito ambaye tunashindwa kuubeba katika maisha yetu ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utustiri katika maovu ambayo tunayafanya katika mgongo huu wa ardhi ya Rabbil Alamin. Tunakupenda ya Allah, tunampenda sana mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tunawapenda sana Ahlulbayt alayhi salam. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi haya tunakuomba utupende na sisi ya Rabbil Alamin, utupende na utuweke katika himaya yako na utuweke katika ulinzi wako. Wagonjwa wetu ya Rabbil Alamin, kwa maradhi ya Bibi Fatima na maumivu ya Bibi Fatima, wape afya njema wagonjwa wetu wote ya Allah, katika ulimwengu huu na katika nchi yetu na katika sisi tuliokaa hapa ya Rabbil Alamin. Tunakuomba nchi yetu ya Tanzania ya Rabbil Alamin. Bibi Fatima Zahra aliishi uchungu, hakuishi kwa amani, alionewa. Tunakuomba kwa machungu hayo usitubebeshe machungu hayo katika nchi yetu ya Tanzania. Tupe amani, tupe utulivu, tupe mshikamano, tupe upendo ya Rabbal Alamin, na utujalie maisha yetu ni maisha mema, ni maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, maisha ya kumfuata Bwana Mtume na kizazi chake alayhi salam ya Rabbal Alamin. Aliyoweka majlisi hii ya Allah, Mwenyezi Mungu mkubalia amali yake hii, mkubalia azaa yake hii, na wote waliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu akubalia azaa yao, na tunakuhakikishia tunampenda Fatima, hata kama tutaenda kinyume, tutaasi, ni nafsi zetu zilizokuwa mbaya, ni sheitani, lakini tunampenda sana Fatima Zahra ya Rabbal Alamin. Bihaqi Muhammadin wa alihi tahirin. Al-Fatiha ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.